Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'd. Dakika chache nilizopewa na walimu zangu niseme kitu, najua wananiandaa, wananitengeneza, wengine wanaweza wakaanza kufa wao kabla yangu, ili inshallah wajue wameacha mtu baada ya kufa wao, lakini inshallah yote kheri. Napata kigugumizi kuongea baada ya mashehe zangu, wallahi napata tabu sana, lakini kwa sababu ya amri yao na mimi nitagusa kitu kidogo tu kuhusiana na mambo ya hijra kwa sababu ya amri yao. Kuna wakati Muislamu unaweza ukaling'ang'ania jambo ukawa lile jambo lina manufaa na wewe sana, lakini Mungu akayaona manufaa mengine zaidi ya yale unayoyaona wewe. Allah akataka uachane na hilo jambo na akakuletea kila aina ya ishara kwamba achana na hilo jambo, fanya lingine, lakini kwa sababu ya wasiwasi wako na kutokuelewa mipango ya Allah ukang'ang'ania kwenye jambo lile. Mungu akiona lile analotaka uliendee litakuwa na manufaa katika dini, ataleta sababu zozote hata za kukudhuru. Muhimu liache uingie katika lile jambo. Kuna mambo mawili nitapigia mfano. Wa kwanza, mama yake Nabii Allah Musa alayhi salatu wassalam, wakati Firauni ametangaza kwamba mwanamke yeyote wa Kiyahudi akizaa mtoto wa kiume achinjwe, ile katika Qur'ani Mwenyezi Mungu anasema wa idh najainakum min ali firaun yasumunakum su'al adhab yudhabbihuna abna'akum wa yastahyuna nisa'akum wa fi dhalikum bala'un min rabbikum adhimun. Allah anasema alielezea kuambia wana wa Israeli kwamba kuna wakati mlifanywa mtihani, walikuwa watoto wenu wa kiume wanachinjwa, wa kike wanaachwa hai. Firauni akatangaza akasema, mkimwona mtu yeyote katika wana wa Israeli mwanamke ana ujauzito anatakiwa afuatiliwe. Wanafuatiliwa vipi? Akaweka mpango wa kuandaa wajumbe wa nyumba kumi kumi. Wewe kama mjumbe wa nyumba kumi, mzee, mfano wako umetoka kwa Firauni hapo, ndio umetokea pale, ndio aloanzisha huo mpango. Na lengo lilikuwa ni nini? Ni kudhibiti yani Musa asizaliwe, kwa sababu Firauni alijua kuzaliwa kwa Musa kabla mama yake Musa hajapata mimba, miaka 5 kabla. Firauni anajua, na watu mpaka leo kwenye dunia wapo. Firauni aliambiwa na watu baada ya kuota ndoto ile kwa kisa kirefu, akauliza wale waganga, jamani, ndoto hii ina maana gani? Jamaa wakapiga shikeli, Shikeli hiyo ikapigwa, wanaume wakachora, wakaambia mzee, baada ya miaka 5, sikiliza maneno yao, baada ya miaka 5 kuna mtoto atazaliwa. Huyo mtoto akifika miaka 40 atapindua utawala wako. Sikiliza hii speech jamaa wanatoa. Baada ya miaka 5 kutokea leo, kwa maana mama yake Musa hata dalili ya mimba hana. Jamaa washajua kwamba kuna mwanamke huko atashika mimba. Alafu mtoto akifika miaka 40 atapindua utawala wako. Maana yake wa jamaa walishajua Musa kuanzia mwezi wa kwanza ataishi vipi mpaka akifika miaka 40. Na hawakupotea, ilikuwa ni vile vile. Firauni akasema basi watoto wa kiume wachinjwe. Waisraeli wakaandamana, wewe ndio Mungu bwana, watuulia vipi watoto wetu? Sasa kama Mungu unafanya hivi, na Firauni alikuwa anapenda sifa, likawaita tena waganga wake, jamani, hii chakula kwangu, mtaniona mimi sio Mungu hapa. Hebu niambieni vizuri, mwaka gani vile? Akaambia mzee, mwaka fulani, mfano. Wakaambia 2025 ndo atazaliwa. Firauni akasema haya, 2023 tunawachinja watoto wa kiume, 2024 tunawaacha, 2025 tutachinja. Akapiga hesabu zake hivi, na kweli muda ule na wakati ule ule. Tunasoma pia kujifunza, si hijra, kujifunza mambo, kuna vitu vya kujifunza, muda hautoshi. Inshallah nimalizie tu kipengele hiki. Nabii Allah Musa alayhi salatu wasalam alipozaliwa sasa, mamake Nabii Musa anawaza nimfanye nini huyu mtoto, na mjumbe wa nyumba 10 yuko nje na anajua huyu mama ni mjamzito.
Mama yake Musa alizaa kimya kimya, na Musa hata kutoa sauti ya kutoa. Jamaa yuko nje anajua mimba bado haijazaliwa. Mama yake Musa alipoona amezaa, nitaongea nini? Siku hiyo akajitia matambara tumboni, akatoka nje, akaonekana bado ana mimba, akamwacha mtoto ndani, kaenda kumtafuta fundi seremala atengeneze kitundu maalum baada ya kupata ujumbe kutoka kwa Allah kwa njia ya ilhamu. Mama huyu anatoka kumtafuta fundi, fundi anakuja anamwangalia, bwana ndio huyu, lakini siri yako. Fundi anasema sawa. Fundi anaondoka, akasema siri ya nani? Mzee katangaza, tukiona mtoto wa Kiisraeli anataka kufanya hila yote, akitoroshwa, mtu akienda kusema anapata donge nono. Jamaa akaenda Ikulu kwenda kusema. Baada ya kuchoka kitundu achoelekezwa, anakwenda kusema. Anafika Ikulu, anafika mlangoni pale kwa walinzi, vipi? Anaambia nataka kuonana na mzee. Una nini? Na ujumbe wake, una appointment? Sina. Akaambia hapa uingii. Akasema shauri yenu, nikiingia mzee mmemharibia jambo lake, nisipoingia mzee mmeharibu jambo lake, basi mimi narudi. Jambo gani? Akasema siwaambii, nikiwaambia nyinyi mtaenda kuchukua ujingo nyie, mtaenda kusema muonekane nyinyi ndio mmegundua, niacheni niende mwenyewe. Wakamruhusu nenda. Kafika kwa mzee, anataka kuongea, akawabubu, hawezi kusema. Vipi wewe? Nini? Kaambia toka bwana. Akitoka nje kufika mlangoni anaongea, hivi mbona natoa? Nirudisheni. Wewe umeshindwa kuongea, nipelekeni tena. Akiingia kwa bubu.
Akaona hii kubwa kuliko hii. Jamaa akatoka akamwambia Musa, bwana nimekubali kutengeneza kitundu. Akatengeneza. Mama yake Musa anaambiwa amtoe Nabii Allah Musa amtie kwenye bahari, alafu atakwenda atachukuliwa na adui. Tena Mungu anamtisha. Ongea ni mazito. Yakhudhuhu aduwwu li wa aduwwu la. Ukishamweka kwenye kitundu, mtie kwenye bahari. Kwenye bahari tena? Na ukishamtia kwenye bahari atakamatwa na adui yako. Na adui yake tena? Alafu nani adui yangu atakayemkamata? Lakini Mungu akamwahidi nitakurejeshea baadaye. Mama yake Musa kwa sababu alikuwa anampenda sana mtoto wake, lakini kwa sababu kuna manufaa ya kidini yanakuja, ilibidi amwachie. Kwa hiyo hijra pia tujifunze wakati mwingine kuachia watu hata kama tunawapenda. Mtoto wako unampenda sana, wa kiume yuko nyumbani, anakwambia nataka kwenda kutafuta maisha, unamuona kwamba mwanangu utakaa na nani, muachie aende. Hiyo ndio salama yake na hiyo ndio faida yake. La kwanza. Mfano wa pili, Musa alipokuja kuwa mtu mzima sasa. Ashakuwa mtu mzima, anaishi Ikulu, kalelewa Ikulu. Allah akaanza kumletea ishara kwenye ndoto, Musa, ondoka hapo, nina kazi na wewe. Musa alipoamka akasema, thubutu, nitoke Ikulu, naenda wapi? Kuna sehemu nzuri kuliko Ikulu. Musa akatoka. Akamletea tena ndoto, Musa, ondoka, nina kazi na wewe. Musa akasema, sitoki Ikulu, sitoki. Mungu akamwambia sasa subiri, utoki kwa hiari utatoka kwa lazima sasa. Akamtengenezea skendo hiyo. Musa akakuta watu wanapigana, akawagombelezea. Yule mmoja alifanya matata, Musa kurusha kibao, jamaa chini, gafleti hapo hapo kafa. Sasa wako wawili tu wameona, yeye Musa na yule alikuwa anamgombelezea na huyo alokufa. Musa akamwambia yule anamgombelezea, bwana usije ukasema, maana huyu ni askari wa Firauni, ukisema mimi nimeuliwa. Jamaa akasema sawa, ikawa ni siri. Musa anapita tena siku nyingine akamkuta yule yule alomgombelezea anapigana na mtu mwingine. Musa akamgombelezea akasema, kumbe wewe bwana, wewe ndio mgofi bwana, wewe mgofi mgofi. Jamaa akaropoka, Musa usije ukaniua kama ulivyoua askari wa Firauni. Sema he, watu wanakimbilia Ikulu kwenda kuchukua donge nono. Firauni katangaza, aliyeniulia askari wangu mkimkamata nileteni hapa. Watu wanakimbilia Ikulu. Mungu anaambia sasa, Musa, chaguo lako, kuondoka au kurudi Ikulu. Wanarudia. Tuachie vitu vingine hata kama tunaona vina manufaa makubwa, madamu tuna ishara kwamba vitu hivi tukiviachia vitafanikiwa, tuviachie. Kwa hijra, hama, hata kama sehemu ambayo uko una faida nayo kubwa sana, ukishaona kuna elements fulani zinakuashiria pashaingia mtihani, achana na hilo eneo, nenda katafute maisha sehemu nyingine. Allah tujalie kila la kheri inshallah. Mwenyezi Mungu ajalie maneno niliyosema haya yawe minalladhina, tuwe sisi minalladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsana. Sheikh, nafikiri nimetimiza wajibu wangu na nimefuata amri yako. Nashukuru na imamu wangu, mwalimu wangu, nashukuru pia kwa kunipa nafasi hii. Wassalamu alaikum.